Sasa sisi tunamzungumzia Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Husayn ameuawa kwa dhulma, na waliomuua Al-Husayn ni Mashia wa Iraq. Waliomuua Al-Husayn ibn Ali ni Mashia wa Iraq, si ahli sunna. Na historia iliyo historia kwenye vitabu vyetu na vitabu vyao inaonyesha kwamba wazi dhahiri shahiri waliomuua ni Mashia wa Iraq, ndio waliomuua Al-Husayn radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hiyo ahli sunna katika hili waingizwa tu kama chambo za kutaka kuwavuta watu wengine, kama kutaka kuamsha hisia tu kwamba wale wapotevu, sisi tuko katika haki. Lakini waliomuua Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma ni Mashia wa Iraq. Hili tutaliona katika silsila mihadhara yetu insha Allah. Ni nani Al-Husayn bwana? Al-Husayn bin Ali yeye ni Husayn mtoto wa Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ibn Hashim. Ali na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtu na mtoto wa ammi yake, baba zao ni ndugu. Abdullahi na Abu Talib ni ndugu. Abdullahi amemzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Talib amemzaa Ali. Huyu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ndiye baba wa Al-Husayn. Huyu Ali bin Abi Talib amemuoa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Fatima radhiyallahu anha. Kiswahili humu itakuwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma ni mtu na ndugu yake, kwa maana ni ibnu ammi hawa, huyu na huyu baba zao ndugu. Watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwona Ali ni ammi yao. Watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwona Ali ni ammi yao. Kwa Kiswahili yawa mbaba mdogo. Sasa itakuwaje tena baba mdogo amuoe mwanawe? Ndio lugha fupi. Maana Fatima ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ali ni ndugu, ibnu ammi hawa, ibnu ammi huyu Ali ni ibnu ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe lakini chukua kaida hii kwamba ikiwa nyinyi wenyewe mnaunganisha ukoo, nyinyi wenyewe mwaweza kuoana, basi hata watoto wenu au nyinyi mwaweza kuozeshana. Usiangalie Kiswahili, Kiswahili haifai, itakuwa itakuwaje, hutaozeshwa. Huyu mwanao huyu hutaozeshwa. Lakini kisheria hasa, je, lau kama Ali angekuwa ni mke au ndugu yake Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, Ummu Hani binti Abi Talib, yeye na Ali ndugu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kumuoa Ummu Hani kwa sababu ni binti wa ammi yake. Kwa maana kuweza kuoana, kuna kuoana kupo hapa, wao wenyewe basi hata furui zao zaoleka. Ndio maana Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akaozeshwa Fatima, akamuoa Fatima na akazaa naye watoto wanne. Alizaa naye watoto wanne, wa kiume wawili, wa kike wawili. Al-Hasan ndio wa kwanza, na Al-Husaini wa pili, na Zainab al-Kubra na Umm Kulthum. Wote hawa ni watoto wa Ali kwa Fatima, kwa sababu Ali bin Abi Talib ana watoto karibu 27, lakini watoto wake aliozaa kwa Fatima ni wanne, ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mtoto wake Fatima. Huyu.
Moja Umm Kulthum ndiye aliolewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, radhiyallahu ta'ala anhu, ndiye aliyemuoa Umm Kulthum kwa ridhaa babake. Kwa hiyo Al-Hussein ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alizaliwa mwaka wa 3 Hijri kwa kauli za baadhi ya wanawachuoni. Baadhi ya wanawachuoni wanasema huyu alimdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 6 tu. Kwa hiyo alizaliwa mwaka wa 5 huyu Hijiria. Baadhi ya wanawachuoni wanaeleza hivyo. Na ameuawa mwaka 61, mwaka wa 61 Hijiria. Miladia atakuwa amezaliwa 625 na kufariki mwaka 680 akiwa ni mtu mwenye umri wa takriban miaka 55. Na mama yake ni Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifikia kusema Fatimatu sayyidatu nisa'i ahli aljanna, Fatima ni bibi mtukufu wa watu wa peponi. Hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahihi yake. Kwa hiyo huyo ndio mama yake Al-Husayn, Fatima bintu Rasulillah. Na baba yake ni huyo Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ni khalifa wa nne wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khalifa wa kwanza Abu Bakr, wa pili Umar, kisha akaja Uthman, kisha akaja Ali bin Abi Talib. Sasa huyo Ali ni ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni khalifa katika wale al-khulafa ar-rashidun al-mahdiyun, makhalifa walioongofu wenye kuongozwa katika haki, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja kwa sifa nzuri nyingi. Ahli sunna wamezitaja sifa hizo kwenye vitabu vyao, kwa kuwa ahli sunna wanampenda Ali bin Abi Talib kama wanavyowapenda wengine katika Ahlul Bait, kama vile wanavyowapenda masahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fadhila zao zimerekodiwa katika vitabu vya Ahli Sunnah wal Jamaa. Miongoni mwa fadhila hizo, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile siku ya Khaybar aliwahi kusema, la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, wallahi kesho nitampa bendera mtu ambaye Allah na mtume wake wanampenda. Watu wakawa wameingilia, wanazungumza kila mmoja, labda fulani, labda fulani. Asubuhi ilipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Ali bin Abi Talib akampa bendera. Haya ni mambo utayapata ndani ya vitabu vya Ahli Sunnah wal Jamaa. Huyo ndio baba yake Al-Husayn Ali bin Abi Talib. Na hii hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao kwa hadithi ya Salama ibn al-Akwa. Hadithi ipo kwa Salama ibn al-Akwa inda ash-shaykhain, muttafaqun alayh. Kwa hiyo huyo ni Al-Husayn, yani hao ndio wazazi wake, na ndugu zake kwa baba na mama ni Al-Hasan kama tulivyotaja, na dada zake ni Zainab al-Kubra na Umm Kulthum mke wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini pia ukiachilia hayo yote, Husaini ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye ni katika Ahlul Bait, lakini pia ni sahaba, na hii ni fadhila nyingine mbali kabisa. Na Ahlus Sunna kama ilivyotangulia wamepokea hadithi nyingi zinazozungumzia fadhila za Ahlul Bait akiwemo Al-Husayn. Miongoni mwa hizo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo ameipokea al-Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna. Hasan na Husayn ni mabwana wakubwa wa vijana wa watu wa peponi. Kwa hiyo katika watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na fadhila za watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi, tutazitaja baadhi yake katika mlango unaofuata. Lakini yeye pia ni sahaba, ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tukimtazama kwa upande wa Ahlul Bait, sisi Waislamu tumefundishwa na Qur'ani, kadhalika tumefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuwapenda na kuwaheshimu na kuwatukuza watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zake na jamaa zake wale waumini. Ni moja katika misingi ya dini ambayo wanawachuoni wanaielezea. Lakini sisi tunasema kwamba pia Ahlul Bait ni ndugu wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walio waumini, wataingia ndani yake wake zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na watoto wake na kizazi chao na watoto wa ammi zake, watoto wa Abbas, watoto wa Abu Talib ambaye ni Ali na ndugu zake, watoto wa Abbas mwenyewe na watoto wake Abbas na kizazi chao, wote hao ni katika Ahlul Bait, familia ya Ali bin Abi Talib, familia ya Aqil na wengineo. Na hilo ndilo jambo la sawa sawa. Na miongoni mwa ushahidi wa kuwaingiza hao ni hadithi ambayo imesimuliwa na Zuhair bin Harbi na Shujaa bin Makhlad kutoka kwa Abu Ulayya, ambaye Zuhairi anasema ametusimulia sisi Ismail bin Ibrahim, naye amesimuliwa na Abu Hayyan, amesimuliwa na Yazid bin Hayyan, anasema nilikwenda mimi na Hussein bin Sabura na Amri bin Muslim kwa Zaid bin Arqam, tulikwenda nyumbani kwake. Tulipokaa kwake, Husaini akasema haya, anamwambia Zaid bin Arqam, Hussein anamwambia Zaid bin Arqam, wewe umekutana na khairi nyingi, umekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe umezisikia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ulihudhuria vitani ukiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe umeswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika wewe umekutana na khairi nyingi. Na bila shaka mtu ambaye amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameswali nyuma yake, amesikia maneno yake, amehudhuria vitani pamoja na yeye, bila shaka huyu ni mtu mwenye fadhila nyingi. Sasa Husaini anamwambia Zaid bin Arqam maneno haya. Sasa kama ikiwa ndio hivyo, tusimulie basi ulioyasikia kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaidi ibn Arqam aliposikia maneno hayo radhiallahu anhu, akamwambia Husaini, ya ibn akhi, wallahi laqad kabirat sinni wa qaduma ahdi wa nasitu ba'd alladhi kuntu a'i min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fama haddathtukum faqbalu wama la fala tukallifunihi. Ambia ewe mtoto wa ndugu yangu, umri wangu umekuwa mkubwa na umerefuka muda wangu wa kuishi, na nimeyasahau baadhi ambayo nilikuwa nimeyahifadhi kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Basi kile nitakachokusimulieni basi kikubalini, na kile ambacho sijawasimulia msinikalifishe nacho. Mimi nishakuwa mtu mzima, nimesahau mambo mengi. Akaelezea yule bwana baadhi ya mambo yaliyojitokeza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisimama kwa ajili ya kuhutubu katika sehemu inayoitwa Khum, Ghadir Khum. Ni sehemu iko baina ya Makka na Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhimidi Allah, akamsifia, kisha akawapa watu mawaidha, akawaonya, kisha akawaambia amma ba'du, ama baada yaliyotangulia, Enyi watu, mimi ni mtu anakurubia kuja kwenu mjumbe wa Mola wangu, na mimi nitamuitikia, yani mauti. Malakul mauti karibuni atanijia mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kashakuwa mtu mzima, anaelekea mwaka wa 63, kwa sababu wakati huo alikuwa anatoka Hajjatul Wadaa, kutoka Makka anarudi zake Madina. Sasa ile Dhulhijja ilipopita, inasemekana ilikuwa ni tarehe 18 ya mfungo tatu, ikaingia Muharram, ikaingia Safar, Mtume akaanza kuumwa sallallahu alaihi wasallam, ikaingia Rabiul Awwal akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tayari alikuwa akashafika katika umri huo wa miaka 63. Kwa hiyo anawaambia mjumbe wa Mola wangu anakaribia kunijia na mimi nitamuitikia, lakini anawaambia wa ana tarikum fikum thaqalain awwaluhuma kitabullahi fihi alhuda wan nur fakhudhu bikitabillahi wastamsiku bihi, mimi ninakuachieni vizito viwili. Kizito cha kwanza ni kitabu cha Allah, ndani yake kuna mwongozo na nuru, basi kichukueni kitabu cha Allah na shikamaneni nacho. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza watu kushikamana na kitabu cha Allah, akawapendezesha watu kushikamana nacho. Kisha akasema wa ahlu baiti udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasimama katika maneno hayo, akawa anayakariri, akawa anawaambia ninawakumbusha Allah kuhusu ahlu baiti wangu, ninakukumbusheni Allah kuhusu ahli baiti wangu, ninakukumbusheni Allah kuhusu watu wa ahli baiti wangu, watu nyumbani kwangu, jamaa zangu, waangalieni sana hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa analihimiza hilo kwa masahaba zake na kulikariri. Zaid ibn Arqam akaulizwa, ni kina nani hao ahlu baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwani wakeze pia ni katika ahlu baiti wake? Zaid ibn Arqam akasema wakeze pia ni katika ahlu baiti wake, lakini pia ahlu baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kila aliyeharamishiwa kula sadaka. Akaulizwa ni kina nani hao walioharamishiwa kula sadaka? Akasema hiyo ni familia ya Ali. Sikiza kwa makini, alu Ali wa alu Aqil wa alu Jaafar wa alu Abbas. Familia ya Ali na familia ya Aqil na familia ya Jaafar na familia ya Abbas, hawa wote wameharamishiwa kula sadaka. Hadithi hii wameitaja wanawachuoni wa hadithi akiwemo Imam Muslim katika sahihi yake. Ameitaja hadithi hii Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Zaid bin Arqam. Kwa hiyo kwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sisi tunasema kuwapenda na kuwaheshimu ahlul bait ni jambo kubwa, na Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma nao ni katika ahlul bait. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye watu wengi wanamchukia rahimahullahu ta'ala, yeye anasema hivi katika baadhi ya vitabu vyake, wasahihu anna ala Muhammadin hum ahlu baitihi wasahihu anna azwajahu min ahli baitihi. Kauli iliyo sahihi ni kwamba jamaa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni katika ahlu baiti wake, na wake zake pia ni katika ahlu baiti wake. Kauli iliyo sahihi ni kwamba jamaa wa Muhammad ndiyo ahlul bait na wake zake ni katika jamaa zake katika ahlul baiti vile vile. Kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ni katika ahlul bait. Na maneno mengine yamezungumzwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akiuonyesha msimamo wa ahli sunnah wal jamaa Kuhusu Ahlul Bait anasema wa min usuli ahli sunnati wal jamaati annahum yuhibbuna ahla baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ويتولونهم ويحفظون فيهم وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث قال يوم غدير خم أذكركم الله في أهل بيتي. Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Al-Aqidatul Wasitiyya, kitazama katika sharhi ya Ibn Uthaymeen rahimahullah juzu ya pili ukurasa wa 283, pia katika kitabu Al-Fatawa Al-Kubra juzu ya 4 ukurasa wa 154 anasema miongoni mwa misingi ya Ahli Sunnah wal Jamaa ni kwamba wao wanawapenda Ahlu Baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanahifadhi kwao wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama siku ya Ghadir Khum akawaambia, na wakumbusheni kwa Allah kuhusu kuwatendea wema ahli baiti wangu. Na kama hivyo pia amezungumza katika Al-Fatawa. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anatuambia katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, waambie siwaombeni nyinyi ujira wowote, katika sura Ash-Shura ya 23. Mimi siombi kwenu nyinyi ujira kwamba nawalingania ili mnipe pesa, la, sitaki ujira wowote isipokuwa, katika moja ya tafsiri za wanawachuoni, isipokuwa ninachokiomba mimi kwenu ni kunipenda kwa sababu ya udugu. Basi mnipende kwa sababu ya ule udugu ambao upo baina yetu. Kwa sababu Ibn Kathir anasema, anaeleza Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, amenukuu kama katika tafsiri katika juzu ya 8 ya Fathul Bari kitabu tafsiri, kwenye aya hii Al-Hafidh Ibn Hajar ametaja pale kutoka kwa vile vile kwa al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma ameitafsiri aya hii kuwa ni Ahlul Bait, kwa sababu hakuna nyumba katika manyumba katika mafuko ya Quraysh isipokuwa wana karaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama mnanichukia kwa sababu haya niliyokuja nayo, mnipende kwa sababu ya ule ujamaa ulioko. Sasa Ibn Kathiri akafafanua akaeleza pale kwa kirefu katika maelezo yale na akataja nusus kuhusiana na Ahlul Bait, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, wala tunkaru alwasatu bi ahli albayt wal amru bil ihsani ilayhim wa ihtiramihim wa ikramihim fa innahum min dhurriyyatin tahiratin min ashrafi baytin wujida ala wajhi al-ardi fakhran wa hasaban wa nasaban, wala siyama إذا كانوا متبعين للسنة النبوية الصحيحة الواضحة الجلية كما كان سلفهم كالعباس وبنيه وعلي وأهل بيته وذريته رضي الله عنهم أجمعين. هذا maneno Ibn Kathir rahimahullah ta'ala alipokuwa akitafsiri aya hiyo ya 23 ya suratu Ash-Shura. Qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna inna Allaha ghafurun shakur. Akasema sisi hatupingi wenye kuhusiwa katika Ahlul Baiti, hatuupingi wasia kwa Ahlul Baiti na kuamrishwa kuwafanyia wema na kuwaheshimu na kuwatukuza, kwa sababu wao Ahlul Baiti wanatokana na kizazi kitoharifu na nyumba tukufu zaidi miongoni mwa nyumba zilizopo hapa ardhini kwa fakhri na kwa cheo na kwa nasab. Hususan hapa ndio ushikilie vizuri, hususan watakapokuwa au hasa hasa watakapokuwa hao Ahlul Bait ni wenye kufuata sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizo wazi wazi kama walivyokuwa watangulizi wao kama vile Abbas na mwanawe na wanawe na Ali na jamaa zake na kizazi chake radhiyallahu ta'ala anhum. Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa. Alu baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lahum min al-huquqi ma yajibu ri'ayatuha fa inna Allah ja'ala lahum haqqan fil khums wal fai'i wa amara bis salati alayhim مع الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لنا: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآل محمد صلى الله عليه وسلم هم الذين حرمت عليهم الصدقة، هكذا قال الشافعي وأحمد بن حنبل وغيرهما من العلماء رحمهم الله. فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدقة لا تحل لمحمد ولا لآل محمد. وقد قال الله تعالى في كتابه: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Sema jamaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana haki ambazo unapasa kuzichunga, akazielezea. Allah amejalia wao haki katika khumsi, yani 1/5 katika ngawira, na ameamrisha kuwaswalia pamoja na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatuambia semeni. Kwa hiyo ndio Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Haya ni maneno yamenukuliwa katika Al-Fatawa. Kwa hiyo sisi ahli sunnah wal jamaa tunawapenda na kuwaheshimu ahlul bait. Imepokewa kutoka kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akisema kuwaambia watu, urqubu Muhammadan fi ahli baitihi, mchungeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa nyumbani kwake, msije mkawakosea watu nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iangalieni heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuangalia ahlul bait. Kadhalika aliwahi kusema, wallahi, anamwambia Ali bin Abi Talib siku moja, wallahi la qarabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya an asila min qarabati, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapendeza zaidi kwangu mimi kuwaunga kuliko hata jamaa zangu. Maneno haya yamezungumzwa na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu warda, na wengineo wameyasema mfano wa hayo. Imepokewa vile vile kutoka kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu na wengineo. Kwa hiyo baada al-adhan tutaendelea na naam, tukiendelea na sehemu nyingine katika huu muhadhara wetu, na sehemu hii itakuwa ndio sehemu ya mwisho. Haya yote niliyotanguliza kuyazungumza kwenye sehemu hii ya kwanza, nataka kuthibitisha kwamba Ahlus Sunnah wal Jamaa si maadui wa Ahlul Bait kama wanavyojenga dhana hizi Mashia kuzijenga kwa umma. Si maadui wa Ahlul Bait. Hili wala likuwa halistahiki kuzungumzwa kwamba sisi hatuwafanyii, bali ule uhalisia wenyewe wajieleza. Fadhila zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya riwaya, riwaya zilipokewa kutoka masahaba, masahaba wakawapokeza tabi'in, tabi'in wakazisimulia, wanawachuoni wakazidhibiti kwenye vitabu. Fadhila za watu hawa namna zilivyotajwa kwa wingi kupitia vitabu vya Ahlus Sunnah wal Jamaa ni ushahidi wa kutosha juu ya kwamba Ahlus Sunnah wal Jamaa hawana tone la bughdha kwa watu wa nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hii ni fikra imeingizwa, wameingiziwa watu kwa lengo la kutaka kupandikiza fikra zilizokuwa nyuma ya hapo. Watu wamepandikizwa fikra fulani, wito ukawa ni kuwapenda Ahlul Bait, lakini nyuma ya wito huu kuna jambo jingine, si Ahlul Bait. Ahlul Bait imekuwa ni nembo tu pale, lakini kuna vitu vingine vikubwa kabisa ndivyo vinavyokusudiwa. Wewe kushakubali sasa mimi nitakuwa kwenye makosa kwa kumpenda Ali, basi na katika makosa. Ali yeye ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo hata kwa Ahli Sunna utakiwa umpende Ali bin Abi Talib.
Sisi mapenzi yetu kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote bila kuwabagua, tunatakiwa tuwapende maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hubuhum dinun, kuwapenda maswahaba ni dini, na bilkhusus akiwa sahaba huyo ni katika watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yanaongezeka zaidi sasa. Lakini wao wakawa katika hili kuna vitu wanavidai ambavyo si vya sawa. Hawa wamefikia sasa kufanya ghuluu. Angalia jambo jingine baya kabisa, wamefikia sasa kupetuka mpaka katika kuwasifu Ahlul Bait kwa madai ya kwamba wanawapenda, kiasi ambacho wanadai kwamba Ahlul Bait ni bora kuliko mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuliko malaika. Wamedai, wamezungumza hadi kufikia kiwango hicho, yani wamefanya ghulu, wakawafadhilisha hao wanaoitwa Ahlul Bait mpaka juu ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakimtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Lakini hakuna mtume yoyote wala malaika yoyote ambaye anaweza kufikia daraja ya maimamu wao. Hili ni katika waliodai, na vitabu vyao vya Kiswahili vimeandika. Kwa hiyo wanataka kutufikisha hapo, kwa sababu sio maudhui rasmi ya kuizungumzia hii. Maudhui hii ni ndefu na nishawahi kuizungumzia hapa, lakini kwa leo sitaizungumzia kwa kirefu. Lakini katika madai ambayo wanayaleta ni hayo. Kwa hiyo kama wewe huitakidi hivyo, kama wewe huitakidi kwamba Muhammad al-Baqir ni mbora kuliko Jibril, Muhammad al-Baqir au Ali bin Hussein Zain al-Abidin ni mbora kuliko Nabii Ibrahim, kama wewe huitakidi hivyo, wewe huwapendi Ahlul Baiti, wewe ni katika nawasib. Sio kwamba Ali bin Hussein Zain al-Abidin au al-Hussein au al-Hasan au Ali kwamba hawa wamemzidi ubora Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kama wao wanavyodai. Si hapo tu, bali uitakidi kwamba Ali bin Abi Talib ni mbora zaidi kuliko Ibrahim, kuliko Nuh, kuliko Saleh, kuliko Hud, kuliko Musa, kuliko Isa na kuliko mtume yoyote katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Uitakidi hivyo, bali ni bora kuliko malaika Jibril na Mikail na Israfil, kwamba hawa ni bora kuliko wale. Hapo utakuwa wewe wawapenda Ahlul Bait. Ili uwapenda Ahlul Bait uitakidi kwamba wao hawakuumbwa kutokana na tone la manii kama wanadamu wengine. Nasema haya nilieletea vitabu nikayasoma kwenye vitabu hapa katika mbele ya msikiti huu, katika vitabu vyao kwamba wao hawakuumbwa min ma'in mahinin kalbashar, wao khuliqu min nur, wameumbwa kutokana na nur. Kijitabu cha Ahmad Mustafa Yaqub Qabasat min Nuri Ahli Bait anazungumzia mambo haya na vitabu vyake vingine anavyoviandika, bali ananukuu kutoka kwenye Al-Usul min Al-Kafi na vitabu vinginevyo. Bali wao wataka wewe uamini kwamba unapotamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, useme wa ashhadu anna aliyan waliyullah, uongeze shahada ya tatu. Ndio hapo wewe utakuwa unawapenda Ahlul Baiti. Kinyume cha hivyo wewe huwapendi Ahlul Baiti. Wao wataka wewe uitakidi ya kwamba makhalifa wote waliomtangulia Ali bin Abi Talib akiwemo Abu Bakar na Umar na Uthman kwamba hawa ni makafiri, wamemdhulumu Ali haki yake. Uitakidi hivyo, hawa ni maadui wa Ahlul Bait hawa, na maadui wa Ahlul Bait haki yao ni kulaaniwa. Kama wewe hukuitakidi hivyo, sema mimi nampenda Ali lakini pia nampenda Abu Bakar, wewe ni katika maadui wa Ahlul Bait wewe. Hakuna vitu hivyo. Ima uwapende Ahlul Bait na uwachukue maadui wake usalimike kwa wao, au Uwe ni katika wale, kwa sababu kuwapenda wale mahasimu na maadui wa Ahlul Bait. Kwa hiyo wao wamefikia huko, na huko siko wachilia ghuluu nyingine wanasema kwamba Ahlul Bait ni maasumun. Hawa maimamu 12 wao wamekingwa na makosa, kwa maana ya kwamba hawakosei dhambi kubwa wala ndogo, wala hawasahau kutoka kuzaliwa kwao mpaka kufa kwao. Hawasahau kutoka kuzaliwa kwao mpaka kufa kwao. Wanaokusudia Ali bin Abi Talib na Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib na Al-Hussein. Hawa wawili ni watoto wa Ali bin Abi Talib. Ali baba na Al-Hasan mtoto mkubwa na Al-Hussein mtoto anayefuatia. Hawa kisha watoto wa kizazi cha Al-Hussein anayefuatia wanne ni Ali bin Al-Hussein Zainul Abidin. Kisha mtoto wa Ali bin Hussein anaitwa Muhammad bin Ali au Muhammad al-Baqir maarufu. Kisha mtoto wa Muhammad al-Baqir ambaye ni Jaafar ibn Muhammad anaitwa Jaafar as-Sadiq, ndio lakabu yake. Kisha mtoto wa Jaafar ambaye ni Musa ibn Jaafar maarufu al-Kadhim. Kisha mtoto wa Jaafar ambaye ni Ali bin Musa, huyu Musa al-Kadhim mtoto wake Ali bin Musa ar-Ridha. Kisha mtoto wa Ali bin Musa ambaye ni Muhammad bin Ali bin Musa maarufu al-Jawad. Kisha ni Ali bin Muhammad bin Ali bin Musa al-Jawad ambaye anaitwa al-Hadi, Ali al-Hadi. Kisha Hasan al-Askari, yani Hasan ibn Ali bin Muhammad al-Askari. Kisha imamu wao wa 12 Muhammad al-Mahdi ambaye mpaka leo hajulikani aliko, amejificha. Baba yake ni huyu Hasan ibn Ali, lakini yeye alipozaliwa tulipofikisha miaka 5 akatoweka. Wao sasa hivi wamekaa wanasubiri kwamba kuna imamu atakuja, kashazaliwa. Sisi tunasema Mahdi katika Ahli Sunna, Mahdi atakuja, bado hajazaliwa, na atokana na kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena kwa mjukuu wake Al-Hasan, sio Hussein. Wao wasema kashazaliwa na yuko pangoni na atatoka wakati wote, lazima umwamini huyo. Kwa hiyo hawa maimamu 12 hawa ni bora kuliko mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukimtoa babu yao tu. Hawa ni bora kuliko malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wameumbwa kwa nuru, hawa hawakosei, hawa hawasahau tangu wamezaliwa mpaka kufa kwao, hawajawahi kusahau hata siku moja. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anasahau, na Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia katika aya mbalimbali akimsemesha kwamba wewe ukisahau, kama alivyosema pale, nasemaje? Adam alisahau, walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia afundishwa akisahau asemaje? Kahfi asemaje Allah? Wadhkur rabbaka idha nasit, mkumbuke, litaje jina la Mola wako pindi utakapokuwa umesahau. Lakini wao wasema imamu wao hawasahau. Sasa hayo yote niliyataja, nikaelezea, nikayatolea ushahidi. Kwa hiyo mwataka mfikishwe hapo, lakini kibaya zaidi sasa, mwatakiwa ili muwe mwawapenda Ahlul Bait ni lazima muwatukane na kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa siko huku tunakokutaka sisi, mapenzi hayawi namna hiyo. Na hii ni fikra iliingizwa katika Uislamu na Myahudi Abdullah ibn Saba, ndiye aliyepandikiza fikra hii mwanzo kabisa, akakitengeneza kikundi hiki chenye fikra hizi za kuwatusi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma ya pazia la kwamba wanawapenda na kuwanusuru Ahlul Bait. Maswahaba na maimamu mbalimbali hawakukubaliana na fikra hizi, waliwapiga vita wote wenye fikra hizi, bali Ali bin Abi Talib ni mtu wa kwanza aliyewapiga vita aliposikia kwamba kuna watu wanamfadhilisha yeye juu ya fulani na fulani katika masahaba, bali wengine wanamfikisha hadi ya kumuita Mungu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu akachukua jukumu la kuwaadhibu vikali watu hao, hakukubaliana na fikra hizi.
Bali Ali bin Abi Talib alipokuwa katika nchi ya Al-Kufa, katika nchi ya Iraq, katika mji wa Kufa, katika wakati wake aliishi nao hawa watu ambao walikuwa wakijinasibu kwamba wao ni vipenzi vya Ahlul Bait. Na hii ndiyo nukta ya mwisho. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alikuwa kila mara akiwasema kwa ubaya. Nitazisoma baadhi ya nusus ambazo zimetajwa ndani ya vitabu vyao. Kuna maandiko yametajwa ndani ya vitabu vyao kama kitabu hiki kinachoitwa Nahjul Balagha. Tutasoma maelezo haya kwa Kiarabu na kwa Kiswahili, alafu tutamalizia muhadhara wetu kwa leo. Hii ni ile nukta, msimamo wa Ali bin Abi Talib juu ya watu wa Iraqi ambao ni Shia, Shia wake. Tukisema Shia, yani wale wafuasi wake, watu wanaompenda, lakini ndani yake kuna watu wana itikadi hizo za ghulu ambao walijipenyeza katika safu ya Ali bin Abi Talib. Na pia ndani yake kuna watu walikuwa wanachuki na Ali bin Abi Talib walijipenyeza katika safu yake. Sasa Ali bin Abi Talib anasema hivi: la in wala in amhala adh-dhalima falan yafuta akhdhuhu wa huwa lahu bil mirsadi ala majazi tariqihi wa bimawdi'i ash-shaja min masaghi riqihi amma walladhi nafsi biyadihi layadhharanna haula'i alqawmu alaykum لأنهم أولى بالحق منكم، ليس لأنهم أولى بالحق منكم ولكن لإسراعهم إلى باطل صاحبهم وإبطائكم عن حقي. ولقد أصبحت الأمم تخاف ظلم رعاتها وأصبحت أخاف ظلم رعيتي. أستنفركم للجهاد فلم تنفروا، وأسمعتكم فلم تسمعوا، ودعوتكم سرا وجهرا فلم تستجيبوا، ونصحت لكم فلم تقبلوا. أشهود كغياب وعبيد كأرباب، أتلو عليكم الحكم فتنفرون منها، وأعظكم بالموعظة البالغة فتتفرقون عنها، وأحثكم على جهاد أهل البغي فما آتي على آخر قولي حتى أراكم متفرقين أيادي سبأ ترجعون إلى مجالسكم وتتخادعون عن مواعظكم أقومكم غدوة وترجعون إلي عشية كظهر الحنية عجز المقوم وأعضل المقوم. Haya ni maneno wao wenyewe wanayanukuu kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, kama yalivyotajwa kwenye kitabu hiki nilichokisoma Nahjul Balagha kwenye ukurasa wa 160 mpaka ukurasa wa 163 kwenye khutba ya 67 ya chapa ya Ansarian Muslim Publication ambayo imechapishwa Qum Irani. Kwenye tarjama ya Kiswahili ni ukurasa wa 148 mpaka 151, kwamba Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anawaambia wale watu wa Iraqi, hata kama Allah atampa muda mtu dhalim, lakini mshiko wake hautamkosa, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamuwinda yule mtu dhalim katika mapito ya njia yake na mahali pako mapito ya mate, yani namna anavyolindwa. Sasa anapita na hapa, basi maadamu basi Allah atamnyakia hapo hapo. Na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hawa watu hawa watapata ushindi dhidi yenu, yani wale maasimu zenu watawashinda nyinyi, si kwa sababu wao wako katika haki kuliko nyinyi, lakini kwa sababu ya haraka yao kutekeleza batili yao na uvivu wenu wa kutekeleza haki yangu. Anawaambia hivi, siku zote huwa umma raia wanaogopa dhulma ya watawala wao, lakini nimekuwa mimi ninaogopa dhulma ya raia wangu. Yani watu huwa wakikaa wanawaogopa watawala wao, lakini mimi mliponifikisha mimi, Ali bin Abi Talib asema hivi, nyinyi mliponifikisha mimi nimekuwa sasa nawaogopa nyinyi. Niliwaita kwa ajili ya jihadi hamkuja, niliwaonyeni hamkunisikiliza, niliwaiteni kwa siri na kwa dhahiri lakini hamkuitikia.
Nilikunasihini hamkukubali nasaha. Nyinyi ni watu ambao mpo lakini kama vile hampo. Nyinyi ni watumwa lakini mpo kama mabwana. Ninakusomeeni maneno ya hikma mnayakimbia. Ninakuonyeni kwa mawaidha tena makali yenye kuathiri, kisha mnatawanyika kuyakimbia. Nikikuhimizeni kwenda kwenye jihadi dhidi ya waasi, sijafika mwisho wa kauli yangu isipokuwa nawaona mnatawanyika kama vile mikono ya Saba bin Ya'rub bin Qahtan, ayadi ya Saba. Wenyewe wanasema alikuwa na watoto wake saba. Huyu Saba bin Ya'rub bin Qahtan alikuwa ni mfalme wa Yaman wakati huo. Watoto wake wanne wako katika Hijaz, watatu wako Sham. Kisha wakafarikiana. Yeye amewafanya kama ndio huyu, hao upande wa kulia, hao upande wa kushoto, ndio wasaidizi wake, lakini wote wakamponyoka wakatawanyika. Sasa mimi nikizungumza nikianza kuwaelezea sijafika mwisho, tayari arakum mutafarriqina ayadi ya Saba, mmetawanyika kama vile watoto wa, kama mikono ya Saba bin Ya'rub. Kwenye ile tarjama ya Kiswahili kule katafsiri kimakosa, ukirejea tarjama yao ile Kishia, nasema mmetawanyika kama vile mikono saba, si mikono saba, ayadi ya sabain ni mfano au ni msemo unasemwa na Waarabu wakimaanisha wale watoto wa Saba bin Yashjub bin Ya'rub bin Qahtan Abu al-Arab, ndio malengo, ndio makusudio. Kwa hiyo mimi sijamaliza tayari mshanikimbia. Anakusudia hao jamaa zake ambao wao wanajiita Shia wa Ali. Anasema mnarejea kwenye makazi yenu mkiwa hamkuoidhika, ninakunyosheni asubuhi, mnarejea kwangu jioni mkiwa mmepinda, kadhahari alhaniya, katika baadhi ya nusa kadhahari alhayya, kama vile nyoka. Yani nyoka hanyoki, nikiwanyoosha majikunja, kinyoosha majikunja hivyo hivyo. Kwa hiyo nyinyi mmepinda kama vile upinde. Alhaniya ni upinde. Nikiwanyoosha asubuhi, jioni mnarudi kwangu mmepinda, hamnyosheki. Asema ajaza almuqawwim, ameshindwa mnyoshaji, wa a'dhala almuqawwam, na mnyoshaji ameshindikana. Hamnyosheki nyinyi watu wa Iraqi, hamwezekani. Kisha akaendelea kuwaambia watu wake, ayuha alqaum ashahidatu abdanuhum alghaibatu anhum uquluhum almukhtalifatu ahwa'uhum almubtala bihim umara'uhum sahibukum yuti'u Allah wa antum ta'sunahu wa sahibu ahli ash-sham ya'si Allah wa hum yuti'unahu lawadidtu wallahi anna Muawiyata sarafani bikum sarfa ad-dinari bid-dirham فأخذ مني 10 منكم وأعطاني رجلا منهم. Anasema enyi kaumu ambao miili yao iko hadhir lakini akili zao ziko ghaibu, yani ziko mbali, na utashi wao uko tofauti, watawala wao wamepatwa na balaa. Sahibu yenu Ali anamtii Allah, nyinyi mnamuasi, na sahibu wa watu wa Shamu Muawiya anamuasi Allah na watu wake wanamtii. Wao wanasema kwamba maneno haya amesema hivi na Ali. Natamani wallahi Muawiya anibadilishie, anichenchie mimi ubadilishaji wa dinari kwa dirham, achukue kutoka kwangu watu 10 na yeye nimpe watu mtu mmoja, na yeye anipe mtu mmoja kutoka watu wake. Yani namna nyinyi mlivyokuwa waovu, naweza kuwauza 10 kwa mmoja, nimpe 10 Muawiya, nipe mmoja. Namna mlivyokuwa nyinyi ni watu waovu. Ya ahla al-Kufa, enyi watu wa Kufa, mji wa Kufa, munitu minkum bi thalathin wa ithnatain, nimeonjwa mimi au nimepata uzoefu mimi kwenu kwa mambo matatu na mengine mawili, na mambo matatu na mengine, mambo matatu na mengine mawili, jumla mambo matano. Jambo la kwanza, nyinyi summun dhau asma, nyinyi ni viziwi wenye masikio, masikio yapo lakini hayasikii. Ni summun dhau asma, summun dhau asma'i, nyinyi ni viziwi wenye masikio. Wa bukmun dhau kalam, na ni mabubu mnaosema. Wa umyu dhau absarin, na vipofu wenye macho. Mambo matatu: la ahraru sidqin inda alliqa wala ikhwanu thiqatin inda albala, nyinyi si waungwana, si watu wa kweli wakati wa mapambano, wala si ndugu wa kuaminika katika wakati wa balaa. Taribat aydikum ya ashbaha alibli ghaba anha ru'atuha Kullama jumi'at min janibin tafarraqat min akhar wallahi lakaanni bikum fima ikhalukum anna law hamisa alwagha wa hamiya ad-dirabu qad infarajtum an ibn Abi Talib infiraj almar'ati an qubliha wa inni la'ala bayyinatin min rabbi wa minhajin min nabiyyi wa inni la'ala at-tariqi al-wadihati alqutuhu laqtan au alqutuhu laqtan. Naam, anawaambia mikono yenu iingie michanga, kwa maana mpate hasara nyinyi, muhiziike, wana hizaya nyinyi. Enyi mlio mfano wa ngamia ambao mchungaji wake ametoweka, kila wakikusanywa upande mmoja wanatawanyika upande mwingine. Wallahi ninawadhania kuwa endapo vita vikiwa vikali na mapigano yakizidi, mtamkimbia mwana wa Abi Talib ukimbiaji wa mwanamke akiwa uchi mbele. Infiraj almar'ati an qubuliha. Kwa hakika mimi nipo katika muongozo wa wazi kutoka kwa Mola wangu mlezi, na niko katika njia ya mtume wangu, na niko katika njia ya wazi nikiokota cha kukiokota, mpaka mwisho wa maelezo yake. Lakini akawasema vibaya watu wa Iraq kwa sababu ya khiana waliokuwa wakimfanyia yeye Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Alafu baada ya hapo katika khutba hiyo hiyo akawasifu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na maneno mfano wa haya aliwahi kuyazungumza mtoto wake Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib katika kuhusu watu wa Kufa na namna walivyomfanyia, na maneno yamenukuliwa kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo watu hawa, utakapopate picha tu kwamba watu hawa ambao wanadai wao ndio wapenzi wa Ahlul Bait, yanapokuja mafunzo na maelekezo ya Ahlul Bait, wao wanakuwa wako nayo mbali kabisa, sivyo wanavyoelekeza Ahlul Bait, bali mpaka kwenye vitabu vyao yale yanayoelekezwa na Ahlul Bait kwamba wasema hivi, wao wako tofauti na wanavyosema. Nini? Eti wana ghera na mapenzi na Ahlul Bait. Leo mathalan Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kwa mfano anawaambia watu wa Kufa, na maneno hayo kwa ndani ya vitabu vyao, anasema hivi: laqad ra'aytu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi fama ara ahadan yushbihuhum minkum laqad kanu yusbihuna shu'than ghubra وقد باتوا سجدا وقياما يراوحون بين جباههم وخدودهم ويقفون على مثل الجمر من ذكر معادهم كأن بين أعينهم ركب المغزى من طول سجودهم إذا ذكر الله هملت أعينهم حتى تبل جيوبهم ومادوا كما يميد الشجر يوم الريح العاصف خوفا من العقاب ورجاء للثواب. Sasa mtu anayesikia maneno kama haya kutoka kwa Ali bin Abi Talib, vipi aweza kumtukana Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, au vipi aweza kumtukana Abu Bakr au Uthman au wengineo katika masahaba? Anasema mimi nimewaona masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimewaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi simuoni mtu yoyote kati yenu anayefanana na wao. Masahaba hao walikuwa wanaianza asubuhi wakiwa na nywele timtim, nywele zao zimechafuka, zimetimka timka, na wakiwa wamejaa vumbi kichwani. Kwa nini? Wamekesha usiku kucha katika hali ya kusujudu na kusimama kuswali, wakibadilisha kati ya mapaji za uso zao na mashavu yao, na walikuwa wanasimama mfano wa mtu aliyesimama juu ya kaa la moto kwa ajili ya kukumbuka marejeo, yani siku ya kurejeshwa, siku ya Kiyama. Kana kwamba kati ya macho yao kuna goti la mbuzi kutokana na urefu wa sijida zao. Akitajwa Allah, macho yao hutiririsha machozi mpaka inalowanisha lisani za kanzu zao. Juyubahum, jaibu ni hii sehemu hii ya lisani, Waswahili lisani ya kanzu. Kwa hiyo wanalia mpaka hizi lisani za kanzu zinatota kwa machozi kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na walikuwa wanayumba kama inavyoyumba miti siku ya upepo mkali kwa kuogopa adhabu na kutarajia thawabu. Haya ni maneno ambayo yako ndani ya kitabu chao, anayasema Ali bin Abi Talib. Lakini Ukija ukiwasoma hawa mashia wa humu sasa, ambao wao wanadai ni vipenzi vya Ali bin Abi Talib, vipenzi vya Ahlul Bait, utawaona wanawatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uwazi kabisa bila sababu yoyote ya msingi, na vitabu vyao vichapishwa na watu wako navyo. Kwa kuwa hawa kutukana kwao hakugusi maslahi yetu. Kwani akitukanwa Umar ndio utakosa mshahara? Akitukanwa Umar ndio biashara yako itafanyika, ushekhe wako utakuwa haupo. Waona wakazi gani bwana? Atukanwe tu Umar. Sasa Umar atukanwa na hawa mashia wanaodai kwamba ni wapenzi wa Ahlul Bait. Sasa Ahlul Bait mkubwa si Ali. Ali asemaje kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maneno yake ndio haya, bali kuna zaidi ya haya aliyosema Ali bin Abi Talib. Huyu mshia Mayunga, nitakuja kuyasoma maneno yake katika majlisi ya kesho insha Allah. Tuone je, ni mapenzi kwa Ahlul Bait au kuna kitu, kuna agenda ya siri ndiyo inayokusudiwa. Hivi vilio vya kulia Husaini kauliwa kwa dhulma ni vilio vya kumlilia al-Husaini ukweli, au kuna kitu kiko nyuma ya pazia hapo? Wallahi kuna vitu vingi viko nyuma ya hilo pazia hapo, lakini watu hawaonyeshwi kwa haraka. Lakini hatima yoyote ukikubali tu kwamba mimi Shia wa Ahlul Bait kwa mujibu wa mantiki zao, basi ni lazima uwatukane masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia ya kwanza kabisa lazima uwadharau masahaba, uone kwamba wakufanya kitu, wale maswahaba waongo, wale maswahaba wana khiana, maswahaba walifanya hivi, wamewadhulumu Ahlul Bait, wamemfanya kadha fulani. Lawama tu, lawama tu, lawama tu, lawama na matusi. Na ndiyo yaliyojaa kwenye hivi vitabu vyao, tena vitabu vya Kiswahili. Hii ndiyo balaa sasa. Vitabu vya Kiswahili vyaandikwa, vyatawanywa kwa jina la mapenzi ya Ahlul Bait, lakini ndani yake vimebeba takfiri kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunasema wakati mwingine, huu ni uzushi, mashehe fulani wamefanya uzushi. Watu waja juu kweli kweli, shekhe fulani atafanya uzushi, wamjua fulani wewe. Sasa sahaba aambiwa kafiri, huyu hapa aambiwa mwana haramu, Umar mwana haramu, mtoto wa zinaa. Huu kurasa 220, hii chapa ya pili, wazi wazi. Alafu ikarejea pale chini. Ukitaka kujua maneno haya kwa ushahidi, rejea Biharul Anwar, kitabu cha Kishia, Ilzamu Nawasib, kitabu cha Kishia, Nadhariyatu Khalifatain, kitabu cha Kishia. Sasa ni kwamba atuambia vitabu vya Kishia hivyo vikubwa hivyo ambavyo nyinyi hamna, pia vyasema hivi. Bado hamtanabahi tu kwamba mtukaniwa watu wenu, lakini nyuma ya pazia la Ahlul Bait, wala Ahlul Bait hawako katika hili. Sisi tusema kama ni Al-Hussein, Hussein ameuawa na watu wa Iraq, Mashia ndio waliomuua Al-Hussein, na ushahidi tuko nao, na si ahli sunna, kwa sababu ahli sunna wanawapenda Ahlul Bait. Ahli sunna Al-Hussein aliwaacha Makka na Madina, na ndio waliomsisitiza usiende huko, wale watu wabaya, wale ndio waliomkhini baba yako, wale ndio waliomfanyia khiana kaka yako wale Al-Hasan, usiende Al-Hussein. Watu wa Al-Kufa ni watu wabaya. Lakini ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kulipitisha jambo, basi jambo likawa. Lakini msitaki kukitu hicho kidagaa kimewaozea nyinyi, msitaki kuwarushia wengine. Watu wote wajua kwamba nyinyi na nyinyi ndio mmefanya hivyo, yani tuseme aslafukum, wale wahenga wenu wakale wenu wameyafanya haya. Kwa hiyo inshallah mtiririko wa mihadhara yetu hii itakuja kuyabainisha haya kwa utaratibu kabisa biidhnillahi alkarim, ili liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Tukisema haya haina maana kwamba tutakuwa tumezuia ushia, watu hawataukubali tena. La, jambo lolote la upotevu pia ndivyo lilivyo. Hata akija kafiri na ukafiri wake akisema atapata watu, atachukua watu, ili mradi uwe na dinari na dirham, useme maneno, uingize huku utoke huku, basi utapata watu. Lakini tunachozungumza ni haki. Aljawabu sio haki. Haki ni ile ambayo iko kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam Kama walivyofahamu na kutabiki haki hiyo maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salafu salih min al-muhajirin wal ansar. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Jazakumullahu khairan wa barakallahu.